Hey guys, you see this bridge? People called it the Liwatoni Floating Bridge, and it was opened in the late 2020. But today, as you can see, it's closed and people are no longer using the bridge. So I know you have the same question that I had before I came here. Why was the bridge abandoned? So today I want you to come with me as we learn about the bridge and why it's currently closed to the people who used it before. Remember, the bridge was used by people crossing from Mombasa Island to ferry every single day. So come with me, let's learn more about the bridge.
Hiyo ni mahali wanafanya tengeza nini? Mahali walikuwa wanatengezea hizo meli ndogo ndogo na boti.
Ah.
Eh,
So kuna time maji inafika huku juu.
kila siku mpaka huko kijana mpaka huko kijana.
Eh. Meli zimedock. Inaitangwa kudock.
Eh, sasa tunaona hizo hata ni hotel za wenyewe hizo pia. Ofisi yao ipo na kuna hoteli hapo pia kwenye hiyo boti kubwa
Ah.
So guys, this bridge was a promising relief to the people who were using the bridge to pass from one side of the island to the other side.
unaona.
Because those who don't know, previously people used to use the Likoni ferry, which would take almost 40 minutes to cross from one side to another. But this would only take you 10 to 15 minutes to cross it. So this was a very promising relief to the people, and to learn that it was closed for like less than a year is still a mystery to us. So let's continue learning about the bridge and see why it was actually closed.
Wakenya nao ni Wakenya. Nataka kuniambia walikuwa wanajaza hapa. Ndio nimeona kuna mtu alikuwa anasema watu walikuwa wanapigania hapa kuingia.
Ndio. Nakwambia sasa hiyo watu na wanini, lakini unaona venye walikuwa wanapigana kuingia.
Mhm. Mhm.
Watu inamaanisha kwamba kitambo wakubali kufunga ile time, wakubali kufunga mpaka meli ipite.
Mhm.
Muda ule ambao ile time ya meli huwa imefika.
Mhm.
Sasa walikuwa na wanahisi ama wao upande wao wanaona napoteza nini, napoteza hela sana, kwa sababu mzigo ulikuwa support yenyewe ilikuwa support sababu inabidi waende Dar es Salaam akashushe huko.
So guys, as I continued to walk, I learned that this bridge was actually closed for different reasons. The first or the major reason was the bridge was causing a lot of traffic to the ships getting goods in the country and out of the country. So the Kenya Port Authority complained about the bridge causing a lot of traffic. Another reason, they say that the bridge was supposed to service for 5 years, which was around from 2021 to 2025. That is another reason, but my question is, why was it closed before 2025? Because I believe it was supposed to, if it was supposed to serve for 5 years, it was supposed to be from 2021 to 2025. So guys, I also have the same questions that you have, because the bridge cost a lot of money, that is around 1.5, 1.9 billion, which is money that could have been used to do some other things in our country.
Walikuwa wanagaanisha. Watu wanatokea hii side, wengine wanaingilia hii side.
Hii ni one way.
Oh, ilikuwa tu one way. Walikuwa wamejaribu haki. Hii ilikuwa inasaidia watu wengi sana. Hii bridge, ndio.
Sasa
Ndio kama mimi okay, penye nilikuwa nafanya kazi kitambo nilikuwa naishi na watu wanaishi huko. Walikuwa wanatoka ikifika 5 wako kwa njia mbio. Wewe nyinyi wanafika mbio, anatoka mbio ikifika 5 ananiambia anakimbia bridge isifungwe.
maana ikifungwa mambo ngoja tena mpaka masaa hiyo usiku tena ama
Mhm. But walikuwa hii ni project nzuri. Wangeiacha ikae tu hivi ama hapa penye bridge imefika, baada ya kufanya ifunguke hivi na kufunga waiweke juu hivi.
basi wana nini, kuna vision hiyo ya kujenga hiyo. Sasa nafikiri watajenga yenye itaanzia Jela Baridi itakuwa juu hapo, hata magari yatakuwa yanapita.
Eh. Mhm. Ah.
Itaanza Jela Baridi ifike mpaka Chepkwony.
Juu sasa hiyo haitakuwa inahitaji kufunga na kufungua.
Hiyo wataiinua.
Meli zinapita chini binadamu.
Itakuwa kama vile Nyali Bridge.
But Nyali bridge hapo nini meli haziwezi kutoka sana.
Ah, sasa hawa watajua wenyewe ule urefu kuinua.
Sasa wabebe urefu kama tu venye wanajenga barabara wanaweka kwa ajili ya binadamu.
Mhm.
Waweke kama hivi.
Bwana alikuwa anasema no
Ah, mtu wa kwanza alipita hapa hakuogopa.
Mtu hapana.
kama
Wenye ilifunguliwa.
Watu walipita hapo kupita mtu mmoja, walipita sijui mamilioni ya watu iko vipi.
mlikuwa mna complain ati jua sijui nini.
Juu imefanya nini?
Sasa mlikuwa kupita hapo anasema ati kuna jua sana.
Wekeo kivuli, binadamu hawatosheki.
Sasa unaingia kivuli wakati wanapita. Wako kivuli vile mwavuli wako. Wako kivuli mwanadamu watakaraa tu kama paka wa Naivas.
Binadamu hawatosheki.
Eh? Watakaraa kila mahali. Hapa ni kivuko tena ambapo watu hawalipi bure na bado mwekee tena na kivuli.
Unaambianga binadamu hawatosheki.
Hata sehemu kule pia walekwa kila kitu, lakini unaona venye watu tunapataga shida. Ndio nikamwambia kadi ya askari always itakuwa ngumu.
The floating bridge now itself.
Mm.
Ah, sasa hii sasa ni permanent. Hii side ni permanent. Hii haiwezi funguka, si ndio? Huko kwenye tunakanyaga sasa hivi.
Akitafuta kwa this ni bridge.
Hii ni bridge permanent hii.
Chenku walijenga.
Imagine watu wanachimba chini ya maji wanajenga kama hii.
Chenku.
Ai, watu wana ujuzi.
Watu wakuku ndo huko.
Watu wako na ujuzi mwingi hao. Mbona iko na nini hivi? Haijafanyiwa maintenance.
Nini hivi kufanya tena?
Ingekuwa inatumika wangekuwa wameifanyia maintenance. Kama huko kuna
Ah, ikitumika pia hata haita hizi rasa. No, pesa ni rasa.
ingekuwa inatumika ingekuwa.
Hapa kumbe ilikuwa ni papo.
Ah, ndio hii. Hapo mtu anafika anaanza kuogopa.
Siogope. Nataka kuona siogope. Ukiamua kufa kaza buti.
Life is for the living. Nakuja unaenjoy tu hata hujui kesho kama itafika ukiwa uhai. Usemange I wish ningeendanga kuona. Ah, sasa hapa penye inainama hivi.
Hapo sasa ndo floater imeanza. Hiyo ndo connection ya kupeleka kwa floater hapo.
Ah. Ah, sasa float ilikutolewa ilitolewa.
Floater ingine hiyo floater siko hapo. Hiyo ya connect ya kujoin hiyo bridge mbele kule.
Oh, yenye ilikuwa ina join hizi mbili. Ah, kumbe hata si refu hivyo.
Can you swim?
Hapa Kenya.
Other side.
Hmm?
Si refu lakini hapo usipoone ni karibu venye unapoona.
Ah, mimi siwezi. Ah, wewe.
Hapa ni parefu sana. Hapa ni parefu.
Hapa wangeinua hapa hivi.
Hiyo float haiko.
Floater haipo.
Hiyo floating bridge haiko.
Eh, hiyo walitoa.
Ndio nakwambiaje? Hapa sasa hii mali ndio tunaanzia, ndio tunaanza floater ndio.
Na mbona imeinama hivi?
Hii ndio imebeba kwenye, mnasikia venye naelewa? Hii ndio tunaanza kwenye floater.
Oh.
Floater inaanza, hii ndio floater tunaanza. Yaani tunaingia kwa hii chuma hii. Si bridge, hii ndio floater. Kwa hata ikipita hapa meli sasa utaona venye itasheka.
Oh,
Juu, oh, hii juu imeshikilia sasa na maji hii.
Sasa na hii ndio naambia hii ndio floater yenyewe. Hiyo piece wamedisconnect piece ya kujoin ile to other side, lakini hii mahali tuko sasa hivi ndio floater.
Ah. Ya kujoin zile mbili. Ni float, sasa hii ni floating.
Tunaona hii bridge iko level yote. Hii imebendi kwa sababu gani?
Eh, imebend juu ya maji.
Maji yametoka kwa sababu hii ni floater. Hii inapelekwa na maji. Maji yakijaa inapanda, maji yakitoka inaenda.
Ah. Ah.
Mimi natamani atokezee nani? Atokezee pilot ndio muone floater. Unajua haamini kama ajua haamini kama kuna floater.
Oh. Eh, we.
hapa ndo kulikuwa na wewe fundi kufunga na kufungua.
Hadi na ina.
Nataka kwa nini? Simama huko, ongea kwa nini? Nataka mu experience. Through your eyes, your hands, your legs, your whatever.
Unaogopa, ulikuwa unataka kuona.
Ona venye ama nimekuja hii. Ona hii movement ya hii. Sasa hii ndio floater. Kwa mimi mtu hii ni floater, hii ndio inaanzia floater hii.
Moja ni kule kufunga na kufungua
Ah,
Sawa, ndio
kwa.
hii yenye
floater yote hii mpaka hii, mpaka hiyo ambayo iko na hapa. So hata ukiangalia utaona movement yake namna hiyo. Unaona? Unaona na swing.
inanilika. Eh.
Ukiangalia unasema hiyo post ndio ina move, lakini post yenyewe hii ndio ina move, ambapo hii ndio floater.
Hii ndio ina hii ya bridge. Ah, sasa maji ikipanda juu hii inapanda. Ah, waliweka aje chuma?
Watu wafupi wa
Waliingia kwa chini ya maji.
hata kwenye katikati ya kisiwa kabisa ana uwezo wa kuform ninio sehemu ya nyumba ya mtu na akajenga na hapo kawa.
Sasa hivi unaona tu refu zinachomoka chomoka hivi.
Hii bana naona ilikuwa inasaidia.
Sana.
Tulikosa gari, lakini sasa shida gari.
But sasa shida ilikuwanga wizi.
Tokea hapa. Eh?
Wizi.
I thought ferry ndio ilikuwa ipewa magari watu wapitia hapo.
Ilikuwa? Eh, feri sasa ilikuwa ibaki. Kulikuwa na watu wanapita feri. Hii ikiwa. Mama. Watu walikuwa wanapita huko basi.
Hapo.
Juu pia hii iko, unajua hii barabara hii nini iko mbali sana. Nikiangalia watu wanatoka huko side ya Fort Jesus. Oh, before wafike huku ni mbali. Mbali sana.
So guys, that is the end of this video, but there's so many things I have learned from this story of this bridge, and that is planning. I think there was a lot of planning that needed to happen when this project was actually constructed, because the issue of the ships getting stuck and causing maybe traffic was something they would have considered in the first place, because that feels like the main reason why this bridge was actually closed. So I feel like they should have planned in advance on how things should have turned out, because according to what I've learned is that hii bridge ilikuwa inafunguliwa, it had period, ilikuwa inafunguliwa kuanzia asubuhi saa 11, that is 5 in the morning, up to 8 in the morning, to allow people to cross from Likoni to the island. Okay, and the bridge was used by over 300,000 people. You see, that is massive. And then it was closed from 8 to 4 p.m. to allow the ships to pass. And then it was opened again from 4 p.m. to 8 p.m. in the evening for people to pass, and then inafungwa, and then it is opened for the ships. If there was good planning, I think this bridge should have. Another thing, using 1.9 billion to construct a 5-year bridge feels like rishish. They should probably have done a better job. Ana hata hapo kwa hiyo floating wangeweka like a bridge ya kuvuka, like how we have a footbridge kwa barabara. Like I feel like Even though they said it's something they're planning to do, but using that money to construct a 5-year-old bridge, still, I don't know. I don't know how I feel, but this is my personal opinion. If I was maybe asked, if I was in the government. But anyway, guys, there are so many things I've learned from this bridge, and I wish I had a chance to actually cross the bridge, because I didn't, and I had the chance because I was still in Mombasa. I think that time I was still in Mombasa when it was in use. But currently, right now, the bridge is closed and no people are allowed to cross here, because mumeona, when you go to the end, that part that is like floating imeondolewa, it's no longer there. And you can see even hizi machuma zimerust. That means hakuna hata maintenance right now, and they are planning to demolish. That is a fact. So I heard they are planning to demolish this bridge and then they're going to build another one. I don't know when, but plans are underway. So let's keep on waiting to see the new changes. Bye bye guys. I'll see you in my next video.